Wakorinto wa pili sura yake ya kwanza. Katika Wakorinto wa pili sura yake ya 6, samahani, na mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: nasi tukitenda kazi pamoja naye, tunawasihi ninyi msipokee neema ya Mungu bure, kwa sababu anasema, wakati wa kukubaliwa nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama sasa ni wakati wa kukubaliwa, tazama sasa ni siku ya wokovu. Tusiwe kwazo hata kidogo katika maneno yote, utumishi wetu usilaumiwe, lakini katika kila neno tukijipatia sifa kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi, katika mateso, katika mahitaji, katika maumivu. Ni neno la Bwana. Amen. Tuendelee basi na Waebrania sura yake ya Waebrania sura yake ya 4 pia mstari wa kwanza hadi wa pili, na mwisho tutasoma katika Kutoka sura 3:12 mstari wa 14, na hapo tutakuwa tumemaliza. Waebrania sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Kwa kuwa ahadi hii ya kuingia katika raha yake ingali pamoja nasi, tuogope basi mmoja wenu asiye ameonekana kukosa kuipata. Maana ni kweli, si vile vile tumehubiriwa habari njema kama wale, lakini neno lile walilolisikia halikuwapa faida, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwani sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia katika raha yangu, hata kazi zote zilimalizika tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Kwa maana wamesema pahali fulani juu ya siku ya saba hivi, Mungu alipumzika siku ya saba akaacha kazi zake zote. Ni neno la Bwana. Amen. Neno ambalo tumelisoma la kwanza linasema tusipokee neema bure. Kama Mungu amekuja duniani, ameleta habari njema, yaani Injili, na wewe na mimi kusikia neno tulilolisikia katika masikio yetu, likafanya kwamba wewe useme na mimi nataka kufuata Mungu. Paulo anaandika akisema kwamba wapendwa, tufanye bidii tusipokee neema bure, kwa sababu anasema sisi tu watendakazi pamoja naye. Tunawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Nikueleze mpendwa, kama unaishi leo, kama mimba yako haikuangukaka, Mungu akaruhusu mimba yako ifanye miezi 9. Bo, na kuna wale wenyewe nafanya miezi ngapi? 7, kama ngapi sijui.
Lakini wanatoka mbele na Mungu anawaacha. Na wengine inakwenda hata miezi kama kenda, kama 10, kama bao wale nabo biko na 7. Aha, asewa munane njo hakuwake. Lakini Mungu akitaka naye anakuwa tu. Mpenda, kama ulizaliwa na Mungu akaruhusu uishi, wewe unafikiri kwamba ni kubahatisha? Hapana. Mungu alikuwa na kusudi na wewe na mimi. Ni kwamba nataka kusema hivi, kila mmoja wetu vile tulivyo hapa, wadogo, wakubwa, watoto, wazee, wamama, wababa, vijana, rafiki, acha nikuambie kwamba Mungu ana lengo, ana shabaha na wewe uwe mmoja wa wale wanaomutumika. Na sasa tunaishi kipindi ambacho Mungu ametangaza habari ya kila mtu kuokoka. Mungu ametangaza habari ya kila mtu kupata neema ya kuitwa mtoto wake. Hapana mtu wake. Watu wote ni watu wa Mungu. Lakini lililotendeka katika shamba la Edeni wakati wazazi wetu wa kwanza walianguka, ikafanya kwamba watu wote wakose ile neema na watoke katika utukufu wa Mungu. Lakini Mungu katika huruma zake na katika neema yake akatafuta njia ya sisi kusudi tumukaribie tena. Akafungua mlango kwa kila mmoja wetu hata apate tena kumukaribia na kuitwa mwana wake. Na hiyo Mungu aliifanya iwe bure, si kwa gharama zako, lakini yeye Yesu Kristo alimwaga damu yake, akakubali kuwa mtu bure na akapata mateso makubwa pale msalabani kusudi akukomboe na mimi anikomboe, akomboe dunia yote nzima. Yesu ndiye Mwokozi, alikuja ili atukomboe. Maandiko yanasema kwamba mbinguni kulisikika sauti siku moja. Ile sauti ilisikika namna gani? Mungu alifanya mkutano na huko juu, wakati ameona kwamba mwanadamu amepotea, sauti ikasikika kwamba ni nani atashuka na kwenda kuokoa mwanadamu. Haleluya! Ninashukuru Mungu kwa sababu katika wale wanadamu na jina langu lilikuwepo. Lako sasa na wewe, acha nikuambie kwamba na jina lako lilikuwa katika wale watu ambao Mungu alisema nani atakwenda kuokoa. Utie jina lako pale. Si kila mtu angetia jina lake pale. Kule mbinguni kwamba kukakuwa nini? Kimya. Viumbe vyote vya mbinguni hakuna aliyepima. Wenzetu wa Faransa wanasema il n'y a pas eu quelqu'un qui a osé. Donc hakuna mtu alisema mwenye alijaribu kupima kwamba na kwa maana picha ya kukomboa dunia ilikuwa ni mateso, aibu, shida, kwamba mbinguni ikakuwa nini? Kimya. Na baadaye mmoja aliinua kidole na sauti yake ikatokea, wakati watu wote mbinguni kimya, na Mungu amesema nani atakwenda kuokoa dunia? Pale ninaweka jina langu, nani atakwenda kuokoa MABUTWA MYATSI EDOUARD? Lako au Wewe hautaki. Je, kuna mtu anataka wokovu hapa? Wapendwa, hakuna kitu cha maana katika maisha yako. Alala, hili jambo hamulielewi jameni. Hakuna kitu cha maana maishani mwako kama vile kuokoka. Nikwambie kwamba kitu cha maana tuliona wakati tulifanya nani, tulikuwa na kipindi cha uchaguzi. Mimi sikatae kukuwa na cheo, kukuwa député, kukuwa ministre, kukuwa gouverneur, siseme kama ni zambi. Lakini tuliona vile watu walikanyangana. Kuna watu walienda kukamata mkopo wakajikopesha, nao wapime, kila mtu alitaka. Sawa. Kukuwa na cheo sawa kabisa, kukuwa na kazi sawa, kuolewa sawa, kuoa kabisa ni baraka, kuzaa ni baraka, kukuwa na duka ni baraka, kukuwa chochote kile. Lakini yale yote ni sifuri bila nani? Bila Yesu. Mama, dada, nikueleze kwamba fikiri kidogo, maisha yako hayana maana kama huokoki, kama hukubali Yesu. Mbinguni wakati kimya, Biblia haieleze kama ilikuwa dakika ngapi, sijui kama ilikuwa miaka kama siku, ase ikawa kimya. Mungu alipouliza nani atakwenda kuokoa, kwamba baadaye mmoja akavunja ile kimya, akasimama na kuweka kidole kusema, Baba, mimi nitakwenda. Haleluya! Huyo ni nani? Huyo ni nani wapendwa? Kuna watu wanasema tu Yesu labda kama kulikuwa shida, labda risasi ilipita, kasa Yesu. Yesu, mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema Yesu ni wimbo na raha yangu. Haleluya. Yesu akakubali kushuka aje atuokoe, na alifika. Yesu alipokubali, Mungu akafungua mlango kwa watu wote kuokoka na kumkaribia. Hiyo kufungua mlango ndio inaitwa neema tulipata, na ilionekana kwa tendo moja pale Yerusalemu siku Yesu alikufa. Ile neema ilionekanaje? Pazia la hekalu likapasuka toka juu mpaka chini na kuacha pale kwenye wewe na mimi tulikuwa hatungeweza kuingia, ikapaacha wazi kwa kila mtu awe huru kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo neema. Sasa Paulo anasema hivi, wapendwa, tusipokee neema bure. Maana ya kupokea neema bure ni nini? Ni kusikia hii habari ambayo inahubiriwa katika hiki kitabu, yaani Injili ya Yesu Kristo, unaisikia, na kuna wamoja wanasema ndiyo sawa, na kuna wasema, na kuna wale wanafika wanasema na mimi nimeamini, na tunakwenda kumubatiza. Lakini wapendwa, kwa bahati mbaya kuna wale tunapelekaga kule ni kwenda kuwalobanisha, hatuwabatize. Kwa nini? Lile neno walilolisikia halichangane na kitu kinaitwa imani. Lile neno halizae imani. Imani ni nini? Imani ni mtu kusikia habari ya Yesu aliyevunja kimya, aliyesema ndio ninakwenda. Baadaye ukishasikia habari hii na unasikia kwamba na alikufa juu ya msalaba kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na baadaye unajitambua kwamba niko mwenye dhambi. Sasa imani inaanza namna gani? Ukishasikia hii unasema Ninamwamini na ninakubali kumfuata. Kumfuata Yesu akasema ni kuchukua nini? Msalaba, yaani kukataa tamaa za mwili, kuvunja kiburi chetu. Haleluya! Tafadhali mashemasi, mkae fasi moja, msipitepite. Samahani. Ni kusikia neno na lile neno unaliweka ndani yako na unalishika na unalitii. Ndiyo maana yake wakati mtu amesikia neno anakataa dhambi, anaishi utakaso, anafuata Yesu. Kwa maana Yesu katika Injili ya Mathayo alisema namna gani? Wakati amemaliza kazi aliambia wanafunzi, mwende duniani mkatangaze habari yote, habari njema, na kila atakayekubali na abatizwe. Kukubali ni kubatizwa, maana yake anaacha dunia. Huzuni ni hii, mpaka katikati yetu kuna watu katikati yetu mpaka wanaendelea kuishi katika dhambi, wanaingia katika uchawi, wanakwenda kwa wafumu, wanalewa pombe, mpaka tunasikia na kuna watu kwamba wanafuta bangi katikati yetu. Mchezo gani hiyo? Kweli ufike katika ibada, ufike katika kazi, bado unafanya uzinzi na usherati na unajisikia huru? Hapana. Ndilo lenye Paulo anasema musipokee neema bure. Lengo la Mungu ni kwamba tukiwa tumemwamini tujiweke katika kazi pamoja na Bwana, tufanye kazi pamoja na yeye. Tusipofanya kazi pamoja na Bwana, Bwana hatakuwa pamoja na sisi. Kwa maana Paulo anasema baada ya kumwamini Yesu Kristo na kukubali kufanya kazi yake, anasema sasa tunakuwa wafanya kazi pamoja na Bwana. Mpendwa, Mungu amekuita, imani yako Mungu anataka umutumike. Mwaka huu tumesema kwamba neno letu ni kwamba ni nini? Tu wafanya kazi pamoja na Bwana. Kama hufanyi kazi ya Mungu, Mungu hayuko pamoja na wewe. Tumesoma katika Waebrania, mwandishi anasema kwamba ni neno nzito kidogo lenyewe linakuwa pale katika Waebrania. Sikia vile neno linasema, kwa kuwa ahadi hii ya kuingia katika raha yake ingali pamoja nasi, tuogope basi mmoja wenu asiye ameonekana kukosa kuipata. Maana ni kweli sisi vile vile tumehubiriwa habari njema kama wale, lakini neno lile walilosikia halikuwapa faida, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Neno la Mungu, kuna watu kabisa tangu walikuwa katika kanisa, tangu wameokoka katika kanisa, ni wale wale. Anasikia maneno ya Mungu leo, kesho anasikia maneno ya Mungu, lakini kubadilika, kukomaa. Kuna wengi wapendwa wanasikia maneno ya Mungu, sote tunasikia maneno ya Mungu, lakini kuna wale tunatoka humu na anarudia yale yale maisha yake ya zamani. Kwa nini? Imani haiko ndani yake. Wakati unakosa kuamini Yesu, kuamini Yesu egale kwa kuamini Yesu, maana yake unafanya lile neno liwe lako, yawe maisha yako, yawe maisha yangu. Kama neno linasema tutaomba, tuombe.
Kama linasema tutafika katika ibada, tufike katika ibada. Wapendwa, wapendwa na rafiki zangu, Bukristo habunamo buiwai ama kusema mie vyangu kama sitaki sita. Ni upole, unyenyekevu na kutii. Kwamba kanisa la kwanza katika Matendo ya Mitume sura yake ya 4, wote walioamini walikuja kunyenyekea chini ya miguu ya mitume. Kile mitume walichokisema ndicho walichokifanya. Makanisa yetu tuna watu ambao wanasema, tunaweza kusema jambo na mtu anasema hivi, vile ni vyavo, mimi siko. Utii, upole, kushika neno hakuna. Yaani imani yetu inafanya kwamba tunazaliwa na Mungu, inatuhamisha tusiwe watu wa dunia tena, lakini tuwe watu wa Mungu. Maono yetu, mafikiri yetu, masemi yetu hayatakuwa kama vile watu wa dunia, lakini sasa tutaishi sawa na mapenzi ya Mungu. Lile ambalo neno la Mungu linasema ndilo tutakalolifanya, na hivyo tutakuwa wafanyakazi pamoja na Bwana. Na wakati tunakubali hivyo kushika lile neno na kufanya kazi ya Mungu, Mungu anakuja pamoja na sisi. Ndivyo anasema kwamba kwa maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Tunasoma katika Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 12 hadi 14. Neno la Mungu linasema namna gani? Mungu akaita Musa. Musa, nataka unitumikie. Na kweli Musa alikuwa ametoka, amekimbia Misri. Wakati ametoka huko, amejificha huko kwa Yetro, na katika kule katika jangwa Mungu akamuita, nataka unitumikie. Biblia inasema kwamba Musa alianza kutubu, kwa maana alimwambia tu, vua viatu vyako. Ni alama ya kuacha yale maisha ya zamani. Na Musa, Mungu alipomwambia avue viatu, akavivua, akavitosha. Musa alitii sauti ya Mungu. Wapendwa, kutii kwako neno la Mungu ndiyo baraka yako. Na unapofanya hivyo, sasa Mungu atakupatia kazi. Inawezekana ni kazi nzito, inawezekana ni kazi nyepesi, na kazi zote za Mungu ni sawasawa. Sasa Musa akasema, Bwana, hii kazi unanipatia sitaiweza. Mungu akamwambia hivi, Musa, usiogope, kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, maana neno hili ni nini? Tu wafanyakazi pamoja na Bwana. Maana hili neno ni kusema Mungu anataka tuwe watumishi wake. Hutaweza kuwa mtumishi wa Mungu ikiwa huamini neno lake. Alama ya wewe kuamini neno ni kutembea katika usafi, katika utakaso. Na wakati unapofanya hivyo, Mungu anakutumia, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hapo ndipo neno la Mungu linasema kwamba Mungu anachunga watumishi wake kama vile tunavyochunga nini? Mboni ya jicho. Mungu anaweka mkono wake juu ya watumishi wake. Na yawezekana mpendwa, mambo ambayo yamepita katika mji wetu, yawezekana Mungu alikuacha na akaniacha. Siseme kwamba haiko dute, haiko dute. Ikiwa Mungu alikuacha na mimi akaniacha, ni kusudi tupate kufanya nini? Kazi yake. Sasa mpendwa, utaishi namna gani? Mpendwa, maisha yako namna gani? Wapendwa, tusiwe watu tu wa Kristo wa jina, tusiwe watu wenye Tunakuwa hapa kama vile tuko katika kanisa letu la Hermoni. Oh, mie wakati hii kanisa ilianzaka, sie njo tulikuwaka hapa. Sie tuko baimbai ba umu ba zamani, tuko baombai ba umu ba zamani. Ile iko nea kama hauishi nini neno la Mungu. Imani inatufanya tuishi neno la Mungu. Tunapoishi maisha ya kukataa kazi ya Mungu na tunafanya mambo mengine yawe priorite pahali ya kazi ya Mungu, mpendwa, hapo ni kwamba tumejitenga na Mungu na mkono wa Mungu unatoka juu yetu. Lakini Mungu amekuacha, Mungu ameniacha kuona ikiwa tutakubali sauti yake na tuweze kutii neno lake na tukubali kumfanana, kufanya kazi yake kama vile ametuita, kusudi utukufu wake upate kuonekana. Kwa sababu acha nikwambie hivi mbele ninamaliza, Mungu hatume malaika kila wakati, na kuna wakati, kuna vipindi vyenyewe Mungu alitumaka malaika, lakini kwa leo ni wewe na mimi ndio Mungu anahitaji. Na kusudi Mungu akutumie, unahitaji kuwa safi, unahitaji kuwa mtiifu, ninahitaji kuwa mtiifu. Hapo ndipo Mungu atakuwa pamoja na mimi katika kazi, na Mungu atatimiza mapenzi yake, na mkono wake utakuwa juu yetu, na baraka zake zitakuwa juu yetu. Inatokea mara nyingi tunasema namna gani? Mungu tubariki. Ile maombi tunaifanya kila wakati. Lakini wapendwa, acha nikwambie, hauna hata haja ya kusema Mungu nibariki. Wewe tenda tu kazi yake, wewe umutii, bishuke vipande, baraka zake zitakuwa juu yako. Haleluya. Mungu alimuita Musa, alimuita Ibrahimu, Mwanzo sura yake ya 12, alimwambia namna gani? Toka nyumba yenu na jamaa lenu na uende kwenye mimi nakutuma. Sasa akasema hivi, wakati unaenda huko kukubariki nitakubariki, watakao kulaani watakuwa wamelaaniwa, na watakao kubariki watakuwa wamebarikiwa, kwa sababu wewe utakuwa chanzo cha baraka kwa watu wote. Acha niambie mtu mmoja hapa, mpendwa, maisha yako ni chanzo cha baraka kwa watu wengine. Mungu anataka kupitia wewe watu wengine wapate kuokoka, wapate kubarikiwa, wapate kukutana na Mungu. Lakini hilo litawezekana tu wakati wewe umeamini kweli, yani unaishi neno la Mungu na kujitenga na dhambi, na unapojiweka katika mkono wa Mungu, Bwana mwenyewe atakulinda. Wapendwa, Ufunuo inasema namna gani katika Ufunuo sura yake ya 22? Inasema hivi kwamba tazama naja upesi. Anasema naja upesi na nini mkononi mwangu? Na nini? Mshahara, ujira. Ni kwamba Yesu anakuja kulipa wale wanaofanya kazi yake. Unafanya kazi ya Mungu namna gani? Yaani kufanya kazi ya Mungu, kwanza uwe umemwamini Yesu, yaani unatembea katika usawa mbele zake na ujiweke katika kazi yake. Ukifanya hivyo, Mungu baraka zake zitakuwa juu yako. Lakini ukikataa, mkono wa Mungu hautakuwa pamoja na wewe. Na Bwana anataka wewe vile ulivyo. Mpendwa, mtu mmoja ambaye yuko hapa, wewe unafikiri ni mtu mwingine? Hapana. Mpendwa ndugu yangu, mama, dada unayekuwa hapa, ni wewe Mungu anataka. Kwa maana katika dunia kuna watu hawako watoto wa Mungu, lakini wewe Mungu anataka uwe mtoto wake, na utakuwa mtoto wake wakati umeamini neno lake Yesu Kristo na kulishika. Na utakapofanya hivyo, kutenda kazi, baraka za Bwana zitakuwa pamoja nawe. Mpendwa, tumeimba nyimbo hapa kwamba tunapenda siku ile Bwana parapanda litakapokuja tumkutane hewani, twende naye mbinguni. Acha nikwambie kwamba furaha yetu ya mbinguni inategemea namna gani tunamtumika hapa. Katika Danieli inasema kwamba tutakapofika huko kuna watu watangaa kama vile jua, watangaa kama vile nyota. Ni wale waliotumika katika usafi na wakajitoa katika kazi ya Mungu, ndio wale watangaa kule. Unapokataa kutumika kazi ya Mungu, yaani Kutumika kazi ya Mungu nimesema inaanza katika mwenendo safi, imani ya sawa. Unapofanya hivyo, ujiweke katika kazi ya Mungu. Fanya priorite kazi ya Mungu iwe priorite yako. Unapofanya hivyo, wapendwa, Mungu atakuwa nawe. Wengi wetu wana shida ya kitu kinaitwa cha kumi, kusudi atoe moja ya kumi ya mshahara wake. Impossible. Sawa, ni faida yako mpendwa. Usifikiri unapotoa sadaka hapa moja ya kumi hapa kwamba unasaidia mtu. Ni yako, ni faida yako. Kumbuka Kornelio, Biblia inasema kwamba Mungu alituma habari kwake kwamba wewe, nimeona sadaka zako na maombi yako, kwa ajili ya hiyo hata huko mpagani kuokoka unaokoka. Kornelio ndiyo mtu wa kwanza aliingia mpagani, aliyeingia katika kanisa, mtu asiyekuwa Mwisraeli ni Kornelio ndiyo mtu wa kwanza. Kwa nini? Kazi aliyoifanya mbele za Mungu. Unapomtumika Mungu kwa uaminifu, Mungu anakubariki. Mungu atubariki. Amen. Tunataka kuomba Mungu. Ni desturi yetu kuuliza, yawezekana umeregea katika kazi ya Mungu, ama yawezekana imani yako imevurugana, yaani kuna mambo yasiyokuwa sawa unaishi ndani, kwa sababu hata unafanya kazi ya namna gani, na kama dhambi ziko katika wewe, mambo hayashike. Lakini nataka tuwe safi na tuifanye kazi ya Mungu. Ama yawezekana kweli unasema uko safi, lakini kazi ya Mungu ulishaka acha. Kazi ya Mungu ni cinquième pneu yako, yani ni reserve. Wapendwa, mambo yenyewe tunaishi si yangetufundisha, lakini si yangetufundisha mpendwa. Ulifanya nini kusudi uishi leo? Mimi nilifanya nini? Ni Mungu peke yake. Kwa nini hatutaki kumtumika Bwana? Rafiki yangu, Mungu anataka umutumike, umwamini katika usafi, umutumike na baraka zake zitakuwa pamoja na wewe. Yawezekana kuna mtu mmoja hapa na kumwamini Yesu hajamwamini, ungelisimama tuombe pamoja. Au kweli umemwamini lakini maisha yako yana mambo yasiyokuwa sawa, ni kwamba imani yako haiko sahihi wakati dhambi inaishi ndani yako. Bwana anataka akutakase uwe mtumishi wake, au umeregea katika kazi yake. Ungelisimama tuombe Mungu pamoja. Yuko mmoja hapa? Kama kuna mmoja hapa asimame. Asante, asante, asante. Tunapata wandugu watatu, tutaomba pamoja na wao. Asante, asante, tunashukuru sana. Tunakwenda kuomba na hao wapendwa ambao wamesimama, wamejitambua kwamba kuna nafasi wamekosea na wanataka Mungu awatie nguvu nyingine mpya, hata wanaweza kufanya kazi tena kama vile ipasavyo. Mungu awabariki sana. Pastor, karibia hapa, tutakwenda kuomba pamoja na hao wapendwa wetu ambao wamesimama. Mungu apate kuwabariki kabisa. Tutakwenda kuomba pamoja na wao. Labda wale wenye wako na nguvu wangesogea hapa tuombe pamoja na wao wapendwa. Tunataka kuomba pamoja na ninyi. Kama unasikia kwamba kuna nafasi umekosea, umepotea na kuna nafasi umekuwa mdhaifu, labda wewe umeacha kuna kitu kibaya kimeingia ndani yako. Aha, sasa wakati upo kusudi Mungu akutakase, akuweke safi na hata unaweza kumtumika tena kama vile ipasavyo. Tunasema kama haupo mgonjwa, kama una nguvu sogea hapa. Kwa wagonjwa wanaweza kusimama mahali wanapokuwa tu, lakini wale wako na nguvu tafadhali. Ni wakati wa kutengeneza maisha yetu, wakati wa kusema na Bwana, e Mungu uniguse tena, unitakase, unitie nguvu mpya, unisafishe nipate kuwa pamoja nawe. Basi tunaacha pastor paza sauti kwa wapendwa wetu ambao wamesimama.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru maana umependa tuwe hapa na kuweko kwetu hata mahali hapa.
Haleluya Yesu. Mungu wetu. Kweli kabisa tunainua mkono wetu juu ya wapendwa hao.
Mungu, usingalitaka hata usiseme nasi, umezungumza nasi, tumesikia maneno yako, na katika kusikia hata wapendwa wameguswa na maneno haya, hata wamejikutanisha kwamba wakukaribie, ili kwamba Mungu wasaidie hata yale madhaifu yaliyokuweko ndani yao yaweze kuondoka, Ili kwamba wanahitaji hata miongoni mwa hao ambao hata unasema kwamba ni wafanyakazi pamoja na wewe, nao walitaka Bwana waweze kutumikia.
Wamejitambua kwamba kuna nafasi wamekosea, wamepungukiwa na wanataka kutembea na wewe, wafanya kazi pamoja na wewe. Haleluya. Uwatakase Bwana, uwaoshe Bwana, uwatie nguvu mpya, wakutumike kama vile ipasavyo. E Mungu wetu, tunahitaji uwaoshe, tunahitaji uwatakase, tunahitaji Tembee nao Yesu, uwarehemu. Haleluya. Kweli Yesu, kweli
Ndio maana Mungu wakubali wafanye upya ili kwamba wakamate hatua hata nyingine ya kuweza kuifanya kazi yako.
tunawaleta mikono. Ndiyo Yesu, uwatakase, uwajaze Roho wako, uwasafishe, uwaongoze Bwana.
Asante Mungu, maana utakuwa pamoja na wao, tayari umekwisha kuwasamehe na tayari Bwana tutawajaza Roho wako Mtakatifu hata waweze kukutumika.
Haleluya. Kweli Yesu,
Asante maana utatenda. Tunaamini hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
amen. Mungu awahurumie, awatakase na awatie nguvu na kuwapatia shauku ya kumtumika katika bidii. Msiregeye, kwa sababu Bwana anakuja na mshahara wake kulipa kila mtu sawa na kazi zake.